Pastor Tony Kapola atuombe msamaha ni maneno ya Mwijaku, ambapo DC wa Instagram Mwijaku amefunga kuwa endapo majibu ya Pastor Tony yalikuwa yakimlenga yeye juu ya kupata pesa kwa njia za kujidhalilisha mitandaoni na kuomba watu, basi mchungaji anapaswa kuomba radhi kwa sababu hata yeye huwa anawatumia kwenye mambo yake ili kufikisha ujumbe wake kwa jamii. Hayo ni mwendelezo wa majibu ambayo aliweza kuyajibu Pastor Tony baada ya Mwijaku pamoja na Stan Bakora kuweza kuigiza na watu wengine kuigiza jinsi gani ambavyo Pastor Tony anasema alifanya miujiza ya kuweza kupulizia gesi ya kupikia, ila akatumia kwa muda wa miezi kwa muda wa wiki 2 hivyo, na kudai kwamba wote ambao wamemuigiza kwenye hiyo ni wale ambao wanapata pesa, hawana pesa, pesa zao wanapata kwa kujidhalilisha. Hivyo kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba Pastor Tony Kapola atuombe msamaha kwa kuwa kama alinilenga mimi kwamba napata pesa kwa kujidhalilisha, basi aniombe msamaha kwa kuwa na yeye kuna muda huwa ananitumia ili niweze kumfikishia mambo yake. Haya yote Pastor Tony aliweza kuwajia juu na kuwawakia wale wote ambao walimuigiza kuwa wanapeleka ili akapulize gesi zao ili ziendelee kutumika kwa muda wa wiki 2, baada ya mke wake Tony kuweza kutoa ushuhuda huo kwa kudai kwamba gesi iliisha. Baada ya kuisha alimpa pasta, pasta akapuliza. Alivyopuliza gesi ikajaa na wakatumia kwa muda wa wiki 2, na Pasta Tony akadai kwamba watu wanabisha miujiza na wanaobisha wengi ni maarufu na umaarufu wao wa kupata pesa ni wa kupata kwa kujidhalilisha. Hivyo Mwijaku akamtaka Pastor Tony aweze kuomba msamaha mara moja kwa kuwa kitu alichokifanya sio kizuri. Kwa mujibu wa Mwijaku anasema mchungaji huyu anapaswa kuomba radhi kwa sababu hata yeye huwa anawatumia kwenye mambo yake ili kufikisha ujumbe wake kwa jamii. Aliweza kufunguka Mwijaku. Mwijaku ambaye wao walikuwa ni watu wa kwanza kabisa kuweza kuigiza wakiwa na Stan Bakora, yani walikuwa ni wale watu wa mwanzo kuigiza namna gani gesi ilivyoisha na kupeleka kwa pasta akapulize, ndipo ambapo pasta akaweza kuwajia juu.